Upo. UKIMWI bado upo, pamoja na jitihada zote tunazoendelea kufanya, lakini tuendelee kukumbuka na kujikumbusha kwamba UKIMWI bado upo, tiba bado haijapatikana, wala chanjo nayo bado haijapatikana. Kwa hiyo tukae tukilitambua hilo, na tukilitambua hilo basi tutaendelea kuchukua tahadhari, kwa sababu tunajua kwamba upo, tiba hakuna wala chanjo hakuna. Msingi wa kwanza wa wewe mwenyewe ni kuwa na afya njema. Sasa swala ambalo linalohusu afya yako wewe ndio unapaswa uwe wa kwanza kulipa kipaumbele, na sio katika hili peke yake, ni pamoja na maeneo mengine. Utakosa pesa, utazipata kwa sababu una afya njema. Maendeleo yako utayapata pale utakapokuwa na afya njema. Afya ikitetereka, yote yatasimama, kwa sababu itabidi kwanza ujihangaikie wewe mwenyewe, afya ikae sawa, ndio baadaye uweze kufanya hata shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza kwa wingi, sio katika kupata elimu hii ya kujikinga na virusi vya UKIMWI, lakini pamoja na maeneo mengine ambayo tunataka kupata elimu. Tusisubiri kwamba unauliza huko kuna posho. Ugonjwa utakapokupata hautauliza kama ulipewa posho au hapana. Naomba hili tujirekebishe na tujitokeze kwa wingi. Lakini pia katika hili hili nirudi kwa upande wa wanaume. Kumekuwa na tabia kwa wanaume hawajitokezi kwenda kupima kujua afya zao, wanataka wapime afya zao kupitia kwa wake zao. Sasa mwanaume naye amekaa nyumbani, mke wake amekwenda huko kupima, na amekaa nyumbani anauliza ngapi huko? Yaani majibu yatakayopatikana huko, yaani hayo ndio majibu ya mwanaume kutembea nayo. Na hasa hasa yanapokuja kwamba majibu hayo yako vizuri, hapo mwanaume anajitokeza kifua mbele, mimi niko vizuri bwana, mke wangu alienda juzi bwana, mambo safi. Alipimwa yeye, anayepata ugonjwa huu ni mtu, sio familia. Wataalamu hapa muda haukutosha, wangetuambia kwamba si lazima mke ama mume mmoja akiugua basi na mwingine ataugua. Nenda wewe mwenyewe ukajua afya yako wewe mwenyewe. Acha mambo ya kuulizia kwa mbali huko kwamba ngapi huko. Hatutembei na majibu ya mtu. Wanaume, hii tabia tujirekebishe. Na kwa bahati mbaya kina mama wanajikuta hawana namna, lazima wapimwe, hasa pale anapokuwa ni mjamzito. Lazima atapitia vipimo vyote hivi kwa ajili ya kumkinga yeye mwenyewe, lakini pia na kukinga huyo mtoto anayetarajiwa kuzaliwa, ili hatua zichukuliwe, kila mmoja awe salama. Sasa wakati anapimwa kwa mujibu wa hali aliyokuwa nayo, wanaume acheni kutembea na majibu ya kina mama. Lakini yakija yako vibaya, sasa yamekuja yako negative, hapa hataki kutembea na hayo. Hapo sasa atakwenda yeye mwenyewe kimya kimya. Sasa sote tuko kwenye jahazi hili, na kwa msingi huo sote tunatakiwa tuchukue tahadhari. Mimi ninayoongea na mnaonisikiliza, sote tukachukue tahadhari. Lakini wakati tunafanya maadhimisho haya, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, kwa majibu tuliyopata, nitatoa mfano wa wilaya ya Chunya kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Kwa wilaya ya Chunya, kwa mujibu wa majibu ya sensa, wanaume ni wengi zaidi wilaya hii kuliko wanawake. Hayo ni majibu ya sensa ya watu na makazi. Wanaume ni wengi, sensa mwaka 22, ni wengi kuliko wanawake katika wilaya hii. Unaona sasa hii? Sasa hapo tukatafakari kwa tofauti hiyo, wakati maeneo mengine wanawake ndio wengi zaidi. Lakini kama vile haitoshi, hata shughuli tunazozifanya sisi hapa wilaya ya Chunya ni shughuli ambazo zinaambatana na mazingira hatarishi kwa watu wengi kupata Virusi vya UKIMWI. Kwa sababu tunafanya shughuli kubwa mbili wilaya hii. Tunajihusisha na uchimbaji wa madini, na ninyi mnafahamu maeneo ya machimbo yanavyokuwa. Kwanza kule wengi huwa ni wanaume, kina mama ni wale wachache ambao unakuta wanahudumia labda kupika vyakula na nini, lakini wanaozama huko chini na kufanya shughuli za uchimbaji ni wanaume. Kwa hiyo ni eneo Chunya ni eneo hatarishi. Kwa maana hiyo kama hatuchukui tahadhari. Lakini eneo la pili ambalo ni shughuli tunaifanya kiuchumi, ya pili yake ni kilimo cha tumbaku. Kwa mujibu wa shughuli yenyewe hiyo ya kilimo cha tumbaku, sehemu kubwa ya shughuli hiyo inafanywa na wanaume, na wengi ni vibarua ambao huwa wanaletwa na wanasaini mikataba ya muda mrefu tangu mwanzo wa msimu mpaka kuja kumaliza msimu. Mtu yule haondoki, anakaa pale anahangaika mpaka hapo tumbaku itakapovunwa. Sasa ikivunwa tumbaku, hapo napo ni habari nyingine, kwa sababu TRA huwa wanatoza kodi, lakini huko ukienda tarafa ya Kipembawe inapovunwa tumbaku, kuna watu wanakuja huko na wanaitwa watoza ushuru, wanatokea mpaka nje ya mkoa wa Mbeya. Kipindi hicho huwa wanakuja, utakuta wamejaa huko, wanatoka mikoa ya jirani wengi tu, kwa sababu pamepatikana fedha ya mavuno ya tumbaku. Hicho kipindi ni kipindi hatari kweli kweli. Lakini kwa upande wa dhahabu ni kipindi chote, kwa sababu mzunguko wake ni wa mwaka mzima. Sasa fikiria aliyekuwa kule kwenye machimbo amehangaika, alafu amepata pesa yake, njoo kwenye matumizi sasa. Yote hayo ni mazingira hatarishi. Kwa hiyo sasa niwaombe wadau, maanake hapa mmoja wakati anaongea hapa alisema niongee, nitaongea jambo mtachukua. Mimi niwaombe tuangalie mazingira ya watu wanaofanya kazi, tuangalie na mazingira hatarishi zaidi yako maeneo gani, na tujikite zaidi kwenye maeneo hayo. Na kwa msingi huo nategemea kuona intervention kubwa ikifanyika katika wilaya hii ya Chunya, kwa sababu kazi tunazozifanya zinaambatana na mazingira hatarishi sana katika swala zima la VVU.
Sisi Wanaifumbo kwa niaba ya Wanachunya wote na Wanambeya wenzetu tunayo furaha kwa maadhimisho haya kufanyika kwenye eneo letu. Kipekee yametupa nafasi ya kujifunza na kuelewa juu ya swala zima la ugonjwa wa UKIMWI, na tutatumia mafunzo hayo kuhakikisha tunajiweka salama. Na hakika haya mafunzo yaliyopatikana leo kwenye maadhimisho haya tunakuahidi tumeyapokea na tutayaishi ili tuweze kubaki salama.
Siku ya maadhimisho ya UKIMWI duniani, pamoja na mambo mengine, huwa ni ukumbusho kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa kwa ujumla juu ya azimio lenye lengo la kuwa na jamii iliyo huru dhidi ya maambukizi ya VVU. Harakati za maadhimisho ya siku hii, kama wengi wetu tunavyofahamu, kulenga zaidi katika kuongeza uelewa na kuijulisha jamii kufahamu mafanikio na changamoto zinazoikabili dunia juu ya tatizo la maambukizi ya VVU na UKIMWI na kuandaa mikakati mbalimbali katika kukabiliana nazo. Maadhimisho haya, kama tunavyoelewa, hubebwa na kauli mbiu mbalimbali katika kila mwaka, na kwa mwaka huu wa 2024 kauli mbiu inasema chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI. Kauli ambayo inahimiza mahusiano salama ya kimwili na matumizi ya njia mbalimbali za kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI kama vile matumizi ya kondomu na dawa kinga.